Huu hali gani mtazamaji wa Legs Media? Leo tena tumekutana kwenye kupashana habari ili upate kuhabarika, kupeana elimu ili upate kuelimika, kupeana usikivu ili upate kusikika. Ninayezungumza mbele yako leo ni David Trifon, mambo ya kusini. E bana, leo nimekuja na habari kutokea mjini YouTube. Kumekuwa na gumzo na maugomvi mengi sana. Ukijaribu kupita kwenye mitandao mbalimbali, vita mtandaoni imezidi kuwa kubwa kati ya Diamond Platnumz, Marioo, Toto Badi pamoja na Maua Sama, au wote wakigombania kukaa trending namba moja. Hapo awali Maua Sama alikuwa ameshikilia namba moja kupitia ngoma yake ya Poa iliyokuwa inafanya vizuri akiwa amemshirikisha African Princess anayefahamika kama Nandy, lakini Marioo akaja kumshusha Maua Sama kupitia wimbo wake wa Hakuna Matata. Hii video ilikuwa imetoka hivi karibuni. Hazijapita hata siku kadhaa, Simba la Masimba Dangote akaja kufanya yake na kumshusha Marioo na yeye kuendelea kukamatia pale trending. Nikikugaia listi fupi ya trending mpaka sasa huko mjini YouTube, namba moja anakamatia Diamond Platnumz kupitia Komasava Remix ambayo amempa shavu Jason Derulo, lakini namba mbili yupo Marioo na wimbo wake wa Hakuna Matata. Namba tatu yupo Maua Sama na wimbo wake wa Poa tu. Namba nne yupo Genius Genie na wimbo wake wa Far Away akiwa amempa shavu Jay Melody, lakini namba tano anakamatia Ibra kutoka pale Konde Gang, homeboy kabisa huyo hapa, akiwa amempa shavu Whozu Chibaba pamoja na Billnass Mzee Kipara, ana madini mengi sana. Sasa leo nikikupitisha kwenye comment mbalimbali za Maua Sama, ni kama masaa 3 kama sio manne akiwa amepita, akiwa ameposti kwenye mtandao wake wa X, Maua Sama anasema YouTube trending poa, tulikuwa namba moja kuamka, naona wakaka wa Bongo Flava wametoleana mapanga. Tuendelee kusikiliza wimbo wangu, tuendelee kuiview ili tuweze kupanda pale juu. So hii inaonyesha ni namna gani watu wanagombea kwenye ile nafasi. Muda mchache baadaye Marioo akaja kureply akasema, brother anakabia juu sana, ila hakuna matata, na nashukuru tunavyopushi mziki wetu uende. Akapiga pale kama koma saba kumsalimia Sozisi. Kwanza ame respect ukubwa wa Diamond Platnumz, lakini pia amefurahishwa na kitendo cha Bongo Flava kuzidi kuvuka mipaka Tanzania na kufika mpaka huko kwenye nchi za magharibi ambazo zinaonekana ni ngumu sana kupenya. Kwa hapa Afrika tumeshuhudia nchi kadhaa tu ikiwemo Nigeria, South Africa as well as Ghana. Kidogo wao kwa upande wao ni wamejitahidi kupenya kwenye hiyo mipaka, lakini raundi hii Tanzania tunaonekana tunashika kasi kwa sababu Komasava mpaka sasa ni almost mwezi mzima inazungumzwa dunia yote, kila utakakopita Komasava ni hao, habari gani, how are you? So and this is how we do.